Licha ya taarifa zinazomhusisha mchezaji Ibrahim G Migomba kujiunga na TP Mazembe, lakini pia kuhitajika na TP Mazembe, lakini pia kiungo mkabaji wa Simba Jonas Gerard Mkude aliyecheza kwa miaka isiyopungua 10 katika klabu hiyo na mfululizo bila kuelekea katika klabu nyingine, naye pia ametajwa kwenye listi ya miongoni mwa wachezaji wanaohitajika na TP Mazembe Englebert kutoka pale Kinshasa, Congo. Na hii imekuja rasmi hivi sasa na uongozi wa Simba umesema kuwa iwapo klabu ya TP Mazembe inahitaji huduma ya kiungo wao fundi Jonas Mkude, wafike mezani wajadili biashara na wazungumze biashara. Karibu sana popote pale ambako upo, kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikukaribisha na uendelee kuwa nasi, nikwambie shukrani sana. Endelea kuungana nami katika uchambuzi wa kina, taarifa, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazo, lakini pia kuhusiana na hili ambalo kwa mara nyingine tena linamhusu Mkude kuweza kujiunga na TP Mazembe kutokea DR Congo. Imekuwa ikielezwa kuwa Mkude ameingia kwenye rada za timu hiyo ya TP Mazembe inayoshiriki ligi kuu nchini Congo, ambayo imevutiwa na uwezo wake ama uwezo wa nyota huyo mzawa wa Kitanzania ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu, inawezekana kuliko mchezaji yeyote kwa hivi sasa ambaye yuko kwenye kikosi hicho, wakiendana endana kidogo na Ndemla kwa sababu hawa wametokea kwenye kikosi B ama ile Simba B. Na hii imekuja ni taarifa nzuri zaidi. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa utajwa kwa nyota wao kuhitajika na timu za watu wa Kongo ni dalili kwamba kuna wachezaji wazuri ndani ya Simba. Hivi sasa dunia imebadilika, hakuna tena mambo ya kuwazuia wachezaji kuhama ndani ya klabu. Hivyo ikiwa TP Mazembe wanatajwa kuwania saini ya Mkude, kamati ya wakurugenzi imesema waje mezani ili ofa isikilizwe. Mkude amefunga mabao mawili na kutoa pasi mbili za mabao kati ya mabao 63 yaliyofungwa na Simba ambayo inaongoza ligi ikiwa na alama 71, ambao amecheza kwenye michezo 28 na amefanikiwa pia kupata nafasi ya kucheza mfululizo katika michezo mbalimbali kwa siku za hivi karibuni mfululizo, hata chini ya kocha Sven Vandenbroeck, kitu ambacho pia kinaonyesha kwa kiasi gani miongoni mwa wachezaji wazuri ambaye kocha yoyote lazima aweze kumconsider na kumpa nafasi mahususi ya kuweza kucheza, ikiwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeweza kumweka katika mazingira mazuri na kuendelea kuzoeana na wachezaji wenzake, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa muda mrefu na anafahamu hali halisi ya kile kinachoendelea kwa sasa hivi, lakini pia anajua ukweli kuhusiana na taarifa ambazo zipo, anajua kuhusiana na nini cha kufanya, nini kisifanyike, lakini yote kwa yote pia kuhusiana na haya yanayoendelea kwa sasa hivi, kumekuwepo na taarifa za awali ambazo tulizipokea zikiwa sio official, lakini hivi sasa ni kama mambo yanaanza kukuiva hivi, licha ya kwamba limekuja kama utani, lakini ndo limeanza kuwa serious sasa kwamba tayari Mkude anazungumziwa huko katika klabu ya TP Mazembe, na huenda ikawa ni fursa nyingine tena ambayo itampa nafasi kuweza kuangalia namna gani ya kwenda kutumika ama kutumikia na kupata changamoto katika klabu nyingine kwa mara nyingine tena, ikiwa ni huu utakuwa ni uwanja mpana kwake kuweza kupata changamoto. Imekuwa hii imetokea pia kwa mchezaji hata nimeona taarifa ya Dilunga na nimekuletea pia hapa kuhusiana na yeye kuhitaji kwenda ama kutafuta changamoto nyingine mpya ambayo itakuwa nje ya Tanzania, na hii pia kwa Mkude huenda ikawa ni nzuri zaidi kwa sababu ameshatumika vizuri na anafahamu vizuri kuhusiana na hali ya soka la Tanzania. Kwa hiyo itakuwa na wakati mzuri sana pia wa kuona namna gani endapo kama atapata nafasi katika klabu ambazo baadhi ya wachezaji ndiko walikoweza kuanzia. Ukiangalia mchezaji kama Bwana Ali Samatta, kina Thomas Ulimwengu, wengi wameanzia hapo ambako mwisho wa siku walipata mafanikio makubwa kutokana na juhudi, nidhamu na yale yote ambayo waliweza kujitokeza kwa ajili yao ama kujitoa kwa ajili ya hayo. Na Simba pia kudhihirisha hilo kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram, rasmi kabisa Simba Tanzania waliweza kuposti clip video ya goli ambalo alifunga Alilifunga Mkude ilikuwa ni kwenye mchezo dhidi ya Nkana the Red Devils 2019, wakati Uchebe akiwa kocha. Alisetiwa nzuri sana na Clatous Chama na akapiga kombora moja nje ya 18 kabisa, mita kadhaa, na likajaa wavuni. Moja kati ya goli lilokuwa la kusawazisha mara baada ya Simba kutanguliwa na Nkana the Red Devils. Mara baada ya hapo ilikuwa ni moja kati ya kitu kizuri pia, na hii inaonyesha kwamba huenda kukawa na aina yoyote ya uhusiano kati ya hichi kinachoendelea pamoja na hichi ambacho Simba wameamua kukifanya. Kwa hiyo tunaweza tukasikia taarifa yoyote ya Mkude kuweza kujiunga na klabu hiyo ya TP Mazembe na tukaona tofauti, kwa sababu tumekuwa na aina ya wachezaji wengi kwenye eneo la ushambuliaji ambao wanapata nafasi nje ya Tanzania, lakini kwenye eneo la kiungo hasa ukabaji, mara nyingi tumekuwa hatujawahi kupata wachezaji wengi katika maeneo haya ambao wanapata nafasi kwenye kucheza eneo la nje, lakini hata mabeki pia. Kwa hiyo inawezekana njia nyingine tena pia ambayo inatuonyesha kwa kiasi gani uimara wake, kazi yake na uwezo wake uwanjani ambavyo ameweza kuonesha. Karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa taarifa zingine mbalimbali. Kisha na subscribe ili kuungana nami moja kwa moja tu pale ambako taarifa hizi zinatujia moja kwa moja na tunakujuza on spot bila tatizo la aina yoyote ile. Kisha pia unaacha maoni yako, nipo tayari kuweza kuyasoma kwa namna ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika katika kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV inayotupa na inakupa na kupata taarifa hizi katika uchambuzi, maelezo na mambo mbalimbali.